Marekani haina mpango wa kusaidia wanajeshi wa Afghanistan kwa kutumia mashambulizi ya anga dhidi ya waasi wa Taliban wakati mchakato wa kuondoa wanajeshi wa Marekani utakuwa umekamilika. Hayo ndiyo Jenerali Frank McKenzie, mkuu wa kitengo kikuu cha jeshi la Marekani, ameiambia Sauti ya Amerika katika mahojiano maalum wakati wa safari yake Ulaya na Mashariki ya Kati. Mwandishi wa VOA Carla Babb alipomuuliza ikiwa wanajeshi wa Marekani watashambulia waasi wa Taliban endapo watahatarisha usalama wa wanajeshi wa Afghanistan, Jenerali McKenzie amesema,
So long as we have forces in country.
Wakati bado tutakuwa na wanajeshi nchini humo, idadi yao kama unavyojua itapunguzwa kwa wakati fulani hadi kwenye sifuri. Baada ya hapo, mashambulizi tunayoyafanya nchini Afghanistan yatawalenga wapiganaji wa Al-Qaida na ISIS.
McKenzie amesema mashambulizi ya baadaye ya kukabiliana na ugaidi nchini Afghanistan yatafanyika tu iwapo itagundulika kwamba mipango ya adui inalenga kuishambulia Marekani na washirika wake ndani ya nchi kama walivyouawa maelfu ya Wamarekani wakati wa mashambulizi ya kigaidi ya tarehe 11 Septemba mwaka wa 2001.
That would be the reason for any strikes that we.
Hivyo ndivyo itakuwa sababu ya mashambulizi ya aina yoyote tutakayofanya Afghanistan baada ya kuondoka. Itabidi agundulike mtu anayepanga kuishambulia Marekani au washirika wake ndani ya nchi.
Wataalam na makamanda wa zamani walielezea wasiwasi wao juu ya kukosekana ufafanuzi wa maelezo yaliyotangazwa awali na Washington kuhusu kulinda usalama wa Afghanistan baada ya wanajeshi wa Marekani kuondoka nchini humo. Ukisalia muda mchache hadi mchakato wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani ukamilike, Jenerali mstaafu Joseph Votel, mkuu wa zamani wa kitengo kikuu cha jeshi la Marekani, ameiambia Sauti ya Amerika kwamba uwazi na washirika wetu wa Afghanistan ni jambo la muhimu sana.
And I think we owe it to them to be as clear as we can.
Nafikiri deni letu kwao ni kuwa wazi kadri iwezekanavyo, kueleza nini mipango yetu, nini sera yetu, ili wawe na ufahamu wa kutosha kuhusu kile tunachokifanya na kile ambacho hatutafanya.
Marekani na washirika wa NATO wataendelea kufadhili mishahara ya wanajeshi wa Afghanistan, kulisaidia jeshi la angani la Afghanistan kufanya uangalizi wa kiufundi wa ndege zake na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Afghanistan. Mambo hayo mawili ya mwisho yatafanyika nje ya Afghanistan. Lakini upande wa wataalamu wa masuala ya kijeshi ambao wanahofu kwamba jeshi la Afghanistan litasambaratika mara tu watakapoondoka wanajeshi wa Marekani, wanasema juhudi hizo za Marekani hazitoshi.
Just because we leave and we say it's over.
Sio kwa sababu tunaondoka halafu tuseme mambo yamemalizika. Mambo hayajamalizika. Tunazungumzia vita vya milele. Taliban na Al-Qaeda wanataka jihadi isiyomalizika na wataendelea kupigana.
Wizara ya ulinzi ya Marekani imesema ushindi wa Taliban sio hitimisho la mapema. Kwa faraha, maafisa wa ulinzi wanakubali wana wasiwasi zaidi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.